BMG pamoja daima.
Mkoa wetu umetengeneza historia kwa kuwa jahazi pekee lililotoka Mombasa, Kenya, na ambalo limetengenezwa kwa kutumia taka za plastiki kanda mbili na liitwalo Flip Flop limekamilisha safari ya kihistoria kwa kuzunguka Ziwa Victoria, kwa maana ya kutoka kule Kenya, Uganda, na sasa limeweza kuingia Mwanza kwa nia tu ya kuhamasisha matumizi ya plastiki zinazoweza kutumika zaidi ya mara moja. Tunaamini kabisa kwamba kama tungekuwa na chupa ambazo zinaweza zikatumika zaidi ya mara moja, basi uchafuzi ungekuwa umepungua sana. Lakini vile vile mtakumbuka kwamba serikali yetu pia imeweza kupiga marufuku matumizi ya plastiki, mifuko ya plastiki, na hii imepunguza kwa kiasi kikubwa sana kiasi cha takataka ambazo zinaingia katika ziwa letu. Jahazi hili la Flip Flop kwa kushirikiana na Halmashauri ya Jiji la Mwanza na mashirika mbalimbali yanayoshughulika na mazingira ya kitaifa na mashirika mbalimbali yanayoshughulikia mazingira ya kimataifa wataongoza matukio mbalimbali yatakayowahusisha vijana pamoja na wasanii mbalimbali kuweza kuonyesha kazi zao za sanaa na ubunifu, ikiwemo kuweka vituo maalum kwa ajili ya kuchakata taka za plastiki kwa ajili ya watu wa kanda ya Ziwa. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri kwa jamii yetu ya Mwanza, na kama tutashirikiana kwa pamoja tuna hakika kabisa kwamba tutapunguza sana uchafuzi wa ziwa letu kutokana na takataka za plastiki. Maafisa wa serikali pamoja na wadau mahususi wa mazingira katika kanda ya Ziwa wataletwa pamoja kujadili mbinu mbalimbali kudhibiti uchafuzi unaotokana na takataka hizi za plastiki. Ndugu wananchi, kwa zaidi ya wiki 4 jahazi hili la Flip Flop limezunguka Kenya, Uganda na Tanzania kwa ajili ya kuhamasisha viongozi mbalimbali na jamii kwa ujumla kutambua ukubwa wa tatizo la uchafuzi wa mazingira utokanao na takataka za plastiki na kuangalia njia mbadala na pia kufanya kazi kwa pamoja ili kumaliza janga hili linalotishia usalama wa ziwa letu. Ndugu wananchi, Flip Float kwa kushirikiana na kampeni ya Bahari Safi, yani Clean Sea Campaign, wana lengo la pamoja ambalo ni kukabiliana na uchafu wa mazingira unaosababishwa na taka za plastiki, kuonyesha madhara yake kwenye bahari na kwenye mifumo ya ekolojia ya vyanzo vingine vya maji, na muhimu zaidi ni kutambua nini kifanyike ili kupunguza tatizo hili. Ndugu zangu wote ni mashahidi kwamba ziwa hili sawasawa na bahari na mito imechafuliwa kwa kiasi kikubwa, na mmesikia mwanasayansi ameeleza kwamba amefanya utafiti na tayari imebainika kwamba samaki hawa tunawala tayari wana chembechembe za plastiki, na hivyo si tu kwamba inatishia usalama wa samaki, lakini pia ni maisha yetu sisi ambao tunakula samaki. Kwa hiyo kiasi kikubwa cha samaki, wanasema sasa hivi samaki mmoja kati ya samaki watano amewahi kula plastiki. Sasa kama hivyo ndivyo na sisi watu wa Mwanza na watu wote ambao wanazungukwa na hili ziwa, maanake ni kwamba wako katika hatari ya kuweza kupata madhara yanayotokana na ulaji wa samaki ambao tayari watakuwa wamechafuliwa na samaki. Ndugu wananchi, ni matarajio kwamba kutakuwa na mzunguko katika jamii yetu ya kanda ya Ziwa, serikali, mkoa na wadau wengine watakaohitajika katika kujadili tatizo hili kubwa la taka za plastiki na madhara yake kwa viumbe hai kwenye ziwa, lakini pia pamoja na jamii inayolizunguka ziwa. Lengo ni kuzindua kampeni ya kimageuzi kuhusu plastiki na kuhamasisha njia mbadala ikiwemo uchumi mzunguko. Kama nilivyoeleza kwamba hivi karibuni Tanzania ilifanya maamuzi magumu ya kuzuia utengenezaji wa plastiki, mifuko ya plastiki, ili kukabiliana na tatizo linalokuwa kwa kasi la uchafuzi wa mazingira kwa taka za plastiki. Kampeni hii mpya sasa itawaleta pamoja wafanyabiashara, watunga sera na jamii ili kuchukua hatua stahiki kumaliza tatizo hili. Wananchi mnatakiwa kuunga mkono jitihada hizi za kitaifa na za kukataza matumizi ya plastiki zinazoweza kutumika mara moja. Mara nyingi ni ngumu sana kwa viongozi na watu wengine Kuchukua hatua, lakini wananchi wakipata taarifa kwamba kuna mahali fulani kuna mzigo mkubwa wa aina hizi za takataka, hizi za plastiki, ni rahisi kuweza kuchukua hatua kwa pamoja. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba wananchi ni lazima pia tushiriki kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunatatua tatizo hili kwa manufaa yetu ya kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Ndugu wananchi, Ziwa Victoria linawahudumia zaidi ya watu milioni 40 na sasa lipo katika changamoto inayosababishwa na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Wote mnaona kwamba kwa wale ambao walikuja mwaka jana au mwaka juzi, hapa kulikuwa na hii bustani ilikuwa imeenda mpaka karibu mwisho kule, lakini sasa imeshamegwa na maji. Si wingi wa maji tu, lakini pia na takataka nyingine zinazoingia ziwani kwetu nazo zinachangia kufanya kina cha maji kiweze kupungua. Kwa kumalizia, ndugu wananchi, niseme tu kwamba nawashukuru wote mlioshiriki katika uzinduzi huu na niombe kila mmoja wetu awe balozi wa kampeni endelevu ya uhamasishaji juu ya madhara ya utupaji taka za plastiki ndani ya Ziwa Victoria. Si ndani ya ziwa kama nilivyosema tu, lakini mahali popote ulipo. Halmashauri zimewekwa vyombo vya kukusanyia takataka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kama umetumia maji, umekunywa, umetumia kitu chochote, takataka yako hakikisha kwamba unaipeleka mpaka pale ambapo kuna chombo cha kukusanyia ili kupunguza uchafuzi huu. Basi baada ya kusema haya, sasa nipo tayari kwenda kuzindua kampeni yetu ya Bahari Safi au Ziwa Safi. Ziwa letu, uchumi wetu, kazi iendelee. Nashukuru sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunazindua kampeni hii ya kupambana na taka za plastiki ukanda wa Ziwa Victoria, hasa tukiwa tumeipokea hii mashua ya flip floppy ambayo imetengenezwa kwa 100% kutokana na taka za plastiki. Niseme tu kidogo kuhusiana na EMEDO. EMEDO ni kifupi cha maneno ya Kiingereza ambayo ni Environmental Management and Economic Development Organization. Tunafanya kazi hasa kwenye upande huu wa mazingira, kutoa elimu ya mazingira kwa jamii, na tunafanya kazi na school clubs na kadhalika. Lakini hasa kwenye upande wa uvuvi tunawajengea uwezo wadau mbalimbali katika sekta ya uvuvi, wakiwemo wanawake, wachakataji na wafanyabiashara ya samaki na mazao yake, lakini vile vile kwa upande wa maji kuhakikisha kwamba hizi rasilimali zote zinalindwa kwa ajili ya matumizi ya leo na hata kwa vizazi vijavyo. Mengi yamesemwa kuhusiana na umuhimu wa kutunza Ziwa Victoria, umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji, umuhimu wa kutunza bonde la Ziwa Victoria kwa ujumla wake. Tukiangalia ziwa hili tunaona kama vile halina thamani yoyote kwa sababu tunalo, lakini kuna nchi mbalimbali ambazo hata maji hawana. Na Ziwa Victoria lina historia. Ni ziwa la kwanza kwa ukubwa Afrika, ni ziwa la pili kwa ukubwa ulimwenguni. Kwa hiyo ukiangalia tu kwanza hizi takwimu utaona ni jinsi gani ambavyo kama Watanzania, kama watu wa Afrika Mashariki tuna bahati. Lakini ni chanzo cha mto Nile, mto mrefu kuliko mito mingine yote Afrika. Kwa hiyo utunzaji wa Ziwa Victoria sio tu kwa ajili yetu sisi, bali ni kwa ajili ya wadau mbalimbali. Takwimu nyingi zimesemwa, kwa mfano zaidi ya watu milioni 40 katika Afrika Mashariki wanategemea hili ziwa. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa mimi na wewe, na ndio maana EMEDO tumejikita katika kuhakikisha kwamba kuanzia ngazi ya chini, wale watoto mnawaona pale, kupitia mashuleni, kupitia school clubs, tunawajengea uwezo ili wakuwe wakijua kwamba wao wanawajibika, wao ni sehemu ya mazingira, na hivyo basi wanatakiwa wayatunze kwa faida ya vizazi vya leo na vya kesho. Tumeambiwa utafiti umefanyika. Katika kila samaki watano, mmoja anapatikana amemeza plastiki. Na Tunaweza tusione ukubwa wa tatizo hili kwa sasa kwa sababu havionekani kwa macho, kwa sababu vinameng'enywa, vinakuwa viplastiki vidogo vidogo. Na kama mtakumbuka, kuna takwimu ambazo zimeshaonyesha kwamba ukanda wa ziwa kwa mfano, magonjwa ambayo yanahusiana na masuala ya kansa yako kwa kiasi kikubwa. Tafiti zinasema kwamba haijaonekana moja kwa moja kama ni plastiki, lakini zile plastiki vidogo vidogo vina uwezo mkubwa wa kuambatanisha sumu, na ndio maana tukila tunakuta tunaathirika kwa kiasi kikubwa. Kiwango cha kansa kanda ya Ziwa Victoria ni kikubwa sana. Kwa hivyo tusione kwamba hili tatizo ni la wale tu na wala sio letu, ni tatizo letu sote. Kwa hivyo sisi kwa vile tuko Mwanza tumehost leo, lakini leo ni mwanzo. Tutaendelea na hii kampeni kwa kushirikiana na wadau wote wa mazingira ambao umewaona leo. Tunawashukuru sana kuwa na sisi, kwa kushirikiana pia na wale ambao wako nje ya Mwanza. Na tutaendelea pia kuwasiliana hata na Flip Flop, tuendelee kupata tunapoongea na watu mbalimbali unapata knowledge zaidi, unapata ujuzi zaidi.
Kwa hiyo mimi niwaombe wadau wote ambao wanaishi kwenye ziwa hili ikiwemo mikoa ya Mwanza, Mara na Kagera waone kwamba kuna umuhimu wa wao kuhakikisha wanalitunza ziwa hili. Kwa hiyo tuombe kila mtu athamini ziwa hili, kwa sababu watu wote tunategemea maji, tunategemea samaki, tunategemea kusafiri. Kwa hiyo ziwa hili linahakikisha kwamba maisha yetu ya kila siku linatuendesha katika kuhakikisha maisha yetu yanaendelea. Kwa hiyo niwaombe, sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tunawakaribisha nyote, wadau wote ambao wanaona kuna umuhimu wa kushirikiana nasi kufanya kazi na kuhakikisha mikakati ya utunzaji wa ziwa inaendelea.
BMG PamojaDaima.